Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
E bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama unavyofahamu, siku ya leo mitandao ya kijamii inazungumzia Instagram, kumechafuka kweli kweli, na hii hapa bwana ni baada tu ya wasanii wawili kutoka katika lebo ya mziki ya msanii mkubwa hapa Tanzania, namzungumzia ALIKIBA, nazungumzia Kings Music Record, ambapo wasanii wawili wamejitoa katika lebo hiyo. Hapa si mwingine bali ni CHEED pamoja na KILLY. CHEED na KILLY bwana wamejitoa katika lebo hiyo, na chanzo bado hakijafahamika exactly kwamba ni nini ambacho kimesababisha hao watu wajitoe au wasanii wawili wajitoe katika lebo hiyo, lakini leo kupitia channel ya Clouds ambapo ALIKIBA bwana alikuwa live akizungumzia kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina happen au vimeroll katika maisha yake siku hizi chache zilizopita, ambapo pia aligusia swala zima la wasanii wake hao wawili kujitoa katika lebo hiyo, ambapo bwana kuna fununu pia zile vile vile ambazo zimesambaa zinazungumzia issue nzima ya sababu ya wasanii hao bwana kujitoa, ambapo alifanya mahojiano na moja kati ya mapresenter kutoka katika media hiyo ya Clouds, ambapo ALIKIBA leo bwana amezungumzia kwamba amezungumzia vitu vingi sana, chanzo cha yeye kufanya kazi ya Dodo na msanii wa kike anayekwenda kwa jina la Hamisa Mobetto, ambapo amesema kwamba ile issue bwana ni kwamba wao wana vibe pamoja, wanapenda sana kufanya kazi pamoja, wanafahamiana vizuri, na pia vile vile yeye alimkuta tu Mobetto kule Zanzibar, na ni mikakati na mipango ambayo ilipangwa na meneja wake, ambao yeye alikuwa hana habari kabisa kwamba atakutana na au atafanya kazi na Hamisa Mobetto kama video queen katika video hiyo ya Dodo ambayo imefanya vizuri sana, imepokelewa vizuri na sasa hivi ina views zaidi ya milioni 2 katika ukurasa wake wa YouTube. Pia vile vile presenter wa Clouds amemuuliza ALIKIBA kuhusiana na issue nzima ya sababu ya wasanii wake wawili kujitoa katika lebo yake, ambapo amefunguka kisa kizima, ambapo aligusiwa kwamba je, kunasemekana kwamba kuna sababu ambayo imefanya wasanii hao yani KILLY pamoja na CHEED kujitoa ni pamoja na kwamba kama unavyofahamu ni kwamba ALIKIBA alikuwa akiishi na wasanii wake wa Kings Music Record nyumbani kwake kule Tabata, katika gorofa lake katika ule mjengo wa ALIKIBA pande hizo za Tabata, ambapo bwana katika kuishi alikuwa anaishi nao mule ndani, wanafanya mambo yao pamoja kama vile kurekodi, wanapeana idea, wanatengeneza nyimbo, wanaandika, wanatunga melody na vitu vingine kibao kama hivyo, wanapanga mikakati, nyimbo ipi iachiwe na ipi ifuate na vitu vingine kama hivyo. Hivyo vyote vilikuwa vina take place katika nyumba ya ALIKIBA ambayo iko Tabata. Lakini ni kwamba baada ya muda mfupi tu ALIKIBA aliulizwa kuhusiana na swala la kwamba inasemekana kwamba chanzo cha wasanii hao kujitoa imetokana na kwamba walikuwa wameshazoea kuishi na ALIKIBA na vitu vingine kama hivyo, ambapo pia hiyo ilisemekanaga kwamba ni chanzo cha kuachana na mke wake hiyo hapo, yani kuachana au kuleta mtafaruku au ugomvi kidogo kati yake yeye na mkewe Bi Amina. So tukirudi katika story ni kwamba aliulizwa kwamba inasemekana kwamba chanzo cha wasanii wake hao wawili kujitoa katika lebo hiyo ya Kings Music ni kwamba bwana aliwaambia kwamba watoke nyumbani kwake na waanze kujitegemea, yani wapange nyumba na vitu vingine kama hivyo. Hicho ndio chanzo ambacho kimesababisha wao kukasirishwa na hiyo issue, wakaamua wajitoe. Lakini ALIKIBA alivyoulizwa hivyo na kuulizwa kuhusiana na chanzo hicho ambacho kimesambaa katika mitandao ya kijamii kwamba inasemekana kwamba hayo ndio yaliyotokea yaliyosababisha mpaka wasanii hao kujitoa, ALIKIBA alikanusha habari hizo na kusema kwamba hapana, wala sikuwahi kuwaambia kwamba watoke nyumbani kwangu ambapo walikuwa tunaishi nao na wakapange, bali ni wao wenyewe tu waliona kwamba muda umefika na wakaamua kwamba wapange nyumba na vitu vingine kama hivyo. Hilo ni swali ambalo aliulizwa ALIKIBA kipindi anazungumzia issue nzima ya wasanii hao wake wawili kujitoa. Na pia vile vile ni kwamba ALIKIBA alipata nafasi ya kufunguka kuelezea kwamba mkasa mzima ambao uliopelekea mpaka wasanii wake hao wawili bwana kujitoa katika lebo ya kwake ya Kings Music, ambapo alifunguka na kusema kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni kitu ambacho hakutegemea kabisa kwamba kinaweza kikatokea, na kiukweli ni kwamba ametumia gharama nyingi sana katika kutengeneza career ya vijana hao katika lebo hiyo ya Kings Music Record. Ametumia gharama nyingi, lakini na pia bado hazijarudi. Lakini uamuzi waliochukua wa kujitoa katika lebo hiyo, yeye hajaulizwa au wakati wanakwenda kumwongea naye na kumwambia kwamba wanataka kujitoa, yeye ALIKIBA hakuuliza kabisa sababu ni nini.
Naam, hakuuliza kabisa kwamba sababu ya wao kujitoa ni nini, kwa sababu hiyo issue yote ilitokea mnamo majira ya saa 7 usiku siku ya jana, ambapo wasanii hao bwana walimpigia simu akamwambia kwamba brother, tunataka kuongea na wewe, kuna kitu tutakiwa tuongee sasa hivi, na ilikuwa ni saa 7 usiku. Naye mwenyewe alitamani sana kuwaambia kwamba tutaongea kesho, lakini akafikiria kwamba kwa muda kama huu mpaka wameamua kwamba waje nyumbani na wanataka kuzungumza na mimi, hiyo issue itakuwa ni serious sana. Kwa hiyo ikabidi awape nafasi na kuwasikiliza, ambapo kilichotokea ni kwamba walimwambia tu kwamba wanataka kujitoa, na yeye mwenyewe hakupinga wala nini, akakubali tu na kusema sawa, hamna shida, kama unataka kujitoa ni kheri, mnaweza tu mkafanya hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba ALIKIBA alikunjua roho na kuambia kwamba wanaweza wakajitoa na vitu vingine kama hivyo. Na kitu kingine ni kwamba aliulizwa, je, inakuwaje kuhusiana na kazi ambazo tayari wameshazifanya wasanii hao, namzungumzia KILLY pamoja na CHEED, ambazo wameshazifanya kupitia wakiwa chini ya lebo hiyo ya KINGS MUSIC Record Label, ambapo akasema kwamba ALIKIBA akasema kwamba zile ni kazi zao na wameimba wao, kwa hiyo ruksa kuzitumia, ruksa kuziperform sehemu yoyote ile, wala hakuna tatizo lolote na yeye, kwa sababu inasemekana kwamba walikuwa hawajaandikishana bado katika swala zima la mikataba. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. ALIKIBA amefunguka mambo hayo mengi na mengine mengi zaidi ambayo yanahusiana zaidi na maisha yake personal. Ameulizwa pia kuhusiana na issue nzima ya kuna uwezekano, je, ni kipi ambacho kimetokea baada ya yeye kufanya kazi na Hamisa Mobetto. Je, shemeji Bi Amina amechukizwa na kitu kama hicho, akafunguka kwamba hicho ni kitu cha kawaida sana kwa mwanamke ambaye hususan anakupenda, wivu lazima uwepo, maana hiyo hayo yote ameulizwa hayo kwa sababu baada tu ya kazi kutoka ya Dodo, mke wa ALIKIBA Bi Amina hajahusika kabisa au hajaonyesha support yoyote ile kupitia mitandao yake ya kijamii. Nazungumzia kama vile Instagram, hakuposti chochote, kitu ambacho kimeanza kuleta question mark kwamba je, kwa nini shemeji hajasupport kazi wakati kazi imekwenda vizuri, ni wimbo mzuri wa Dodo umepokelewa vizuri shemeji, lakini hajaposti chochote. Akasema kwamba hivyo vitu bwana ni vya kifamilia zaidi, siwezi kufunguka. Lakini aliendelea kuchokonolewa na mtangazaji huyo wa Clouds, na ambapo mwisho wa siku ALIKIBA akasema kwamba ni kitu cha kawaida kwa mwanamke ambaye mwenye mapenzi ya kweli kuona wivu kwa video au kazi kama zile. Kwa hicho ni kitu cha kawaida, wala sio big deal, wala haina shida, lakini yeye na mkewe mambo ni safi, wanaelewana vizuri. So hicho ndo vitu ambavyo kiukweli siku ya leo ALIKIBA amefunguka, na wakati anafunguka vitu kama hivyo alikuwa akitoa ladha pia ya kuimba baadhi ya nyimbo kama vile Dodo, Kadogo, Mwana, Seduce Me pamoja na nyimbo nyingine kibao. Kiukweli ALIKIBA pia ameonyesha umahiri wake wa kuimba na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa sasa hivi ndo vile tena kama tulivyosema amebakia na wasanii wawili tu. Hapa namzungumzia mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Abdu Kiba, bila kumsahau Kituga. Au ndio wasanii ambao kwa sasa hivi bado wapo chini ya lebo hiyo. Na kitu ambacho kimetokea kingine ni kwamba aliulizwa kwamba je, inasemekana kwamba wasanii hawa baada ya kujitoa katika lebo hii ya KINGS MUSIC wanaelekea katika lebo nyingine, lakini yeye akasema kwamba vijana walivyokuja kuzungumza na mimi kuhusiana na issue nzima ya kujitoa hawakuniambia kwamba wanaelekea popote pale, na mimi hata kama wangeniambia nisingewashauri kwenda katika lebo nyingine yoyote. Kwa hiyo hapo kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa umeshaanza kufahamu kabisa kwamba Kiba hatarajii kabisa kuwaona wasanii hao wakienda katika lebo nyingine, kwa sababu hicho kitu sasa ndiyo kitamchefua zaidi, yani kitamkera haswa, kwa sababu amesema kabisa kwamba hatowashauri kabisa wao waendelee au waende katika lebo nyingine yoyote ile ya mziki baada ya kutoka katika KINGS MUSIC Record. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba amesema kwamba imemuaffect kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni watu ambao waliwaweka karibu sana, walikuwa ni kama wadogo zake na wana management zao, ukiachana na kuwa chini ya lebo hiyo ya KINGS MUSIC, lakini wao wenyewe kama wasanii individually wana meneja wao, wana mameneja wao, na kwa hiyo huo uamuzi inawezekana kwamba ukawa umesababishwa na mameneja. Na pia vile vile amegusia kwamba ni kitu ambacho ilitakiwa yeye aongee na management zao, lakini vijana waliamua kuja moja kwa moja kwake kutokana na ukaribu uliopo kati yake yeye pamoja na watu na hao vijana wake wawili au wasanii wake ambao walikuwa wasanii wake actually, ambao walikuwa ni wasanii wake katika lebo hiyo ya KINGS MUSIC, walienda kumface ALIKIBA moja kwa moja mnamo majira ya saa 7 usiku, ambapo saa 9 ndipo posti zile zikapostiwa kuhusiana kama vile CHEED akawa ameposti tayari ile posti kwamba Amejitoa katika lebo ya Kings Music Record, na pia vile vile Kituga naye na pia vile vile KILLY na yeye pia akawa ameposti tena posti ile ile, akawa tu amebadilisha majina. So hicho ndio kitu ambacho leo ALIKIBA amefunguka, ameweka wazi kuhusiana na kujitoa kwa wasanii wake hao wawili, yani CHEED pamoja na KILLY. So kuwa karibu zaidi na chaneli yetu, kuna vitu vingi sana vinaendelea kuhusiana na skendo hii hapa ya ALIKIBA pamoja na kujitoa kwa wasanii wake hao wawili, yani CHEED pamoja na KILLY. Zote tutakuletea hapa hapa katika chaneli yetu hii ya Drama TZ, Drama TZ. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Pab ambao unakwenda kwa jina la drama_tz, na pia vile vile basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Like, comment na kushare. Unazungumziaje swala zima la wasanii hawa kujitoa Kings Music? Career yao itapotea au watazidi kupanda juu kama Harmonize? That's it. Your boy is out.